Na utukufu ni vya kwake yeye. Sio maneno ya kwetu tu ya kusema sayansi imefanya ikafikia hapa, lakini hebu tutizame ukuu wa Mungu, mamlaka yake, na kwa nini sisi tuseme tunamsifu. Tuangalie kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23, lakini pia tutazame ile sura ya 3 ule mstari wa 16 mpaka pale mfalme alipoona basi. Kwa hiyo niombe mtu mmoja anisomee sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 23, tuone kwa nini, sababu gani sisi tunazo za kumsifu Mungu. Alafu pia mwingine asome ile sura ya 3 mstari wa 16 na kuendelea, ili tuone kwa nini. Je, tunayo sababu ya kumsifu Mungu? Tuanze na ile Danieli sura ya 2 mstari wa 20 hadi wa 23. Karibu.
Tasoma.
Bahati nzuri hekima yake ikamshukia kiongozi wetu na akatupeleka kule ambako yeye anatufunulia hizo siri. Tukamwomba, tukamwomba, na hata sasa tunaendelea kumwomba, lakini tunamsifu kwa sababu jirani zetu wamefanya lockdown na maambukizo kila siku yanapanda juu. Sisi hatukufanya hiyo lockdown. Sisi hatukufanya hiyo lockdown, na tazama Mungu wetu alivyo mwema, tunaendelea kumtukuza na kumsifu. Sasa sisi kwa nini tusirukeruke na kufurahi na kusifu na kuabudu na kushukuru na kufanya matendo yale ambayo kwayo yatampendeza Mungu? Tuendelee kusoma ile Danieli sura ya 3 mstari wa 16, ambako mtu anatengeneza sanamu alafu anasema ni amri sasa wote tuabudu, tuiabudu hiyo sanamu. Alafu angalia hawa vijana wanavyokuwa na kiburi katika macho ya huyu mtu, lakini na hekima katika macho ya Mungu. Karibu.
Danieli sura ya 3 mstari wa 16.
Na kuendelea mpaka pale ambapo mfalme atakiri.
Tasoma.
Huyo mwamba aliyeamuru sanamu ichongwe na watu wote waiabudu, anakutana na miamba wengine wanaomwambia sisi hatuwezi kufanya hicho unachokitaka wewe. Na kwa hasira anaona wale vijana wana kiburi, anataka kuwaangamiza. Sasa angalia mwenye mamlaka na nguvu na utukufu anavyowatoa pasi hata nywele zao kuungua. Kwa nini tusimsifu Mungu? Mimi nitakwenda kwa maswali tu hayo. Nikitoa huo mfano na kuuliza kwa nini tusimsifu Mungu. Nimalize kwa kusema hivi: tumepewa uwezo na yuko hivi. Duniani Tunaweza kupata mapacha, na mapacha wako wa aina mbili. Kuna wale ambao ni frateno, mara nyingi anakuwa wa kiume na wa kike wako tofauti, na wale ambao ni identical. Lakini dunia hii ambao unaweza ukaona hawa watoto wamefanana kabisa, na hata mama yao ikamtia tabu wakati fulani kuwatambua. Rema, ni kweli maneno hayo? Aha, haya. Kama ni kweli basi. Lakini anapata tabu kuwatambua kwa nyuso zao. Watoto hao wawili alama zao za vidole hazifanani. The fingerprints hazifanani. Ni tofauti, lakini wamekaa kwenye mfuko mmoja, wamekaa miezi yote 9, wametoka pamoja. Hata mama yao akiwaangalia na Jeni na Jennifer au Jeni na nani, William na nani, anapata matatizo wakati fulani, na wenyewe wakiwa wajanja wakikua wanaweza kuwa wanamsumbua mama yao. Yaani anatenda kosa mmoja alafu anakuja mwingine, alafu baadaye mamake anagundua huyu sie, umeshindwa kuwatambua. Lakini alama za vidole vyao hazifanani. Jamani, kwa nini tusimsifu Mungu? Kumbe peke yake unaweza ukafanya jambo lolote, lakini hawezi kuwa yeye. Yaani ili alama yangu ifanane na ya Mzee Kulwa, lazima Mzee Kulwa avae William, yani avae Umagesi. Haiwezekani. Ni yeye peke yake. Mamlaka na utukufu na sifa na vyote anavyo yeye peke yake. Hata wanadamu na wanasayansi hao wameshindwa kuzitengeneza fingerprint zangu zikafanane na za mtu mwingine. Fingerprint yako ikafanane ya mtu mwingine. Ni fingerprint peke yake inayokuonyesha wewe ndio wewe, yani Mungu yuko kwako kama wewe ulivyo picha yake. Bado tutakuwa na ibada ya sifa tarehe 12. Tutaendelea kupitia makuu ya Mungu. Kila wakati muda unakuwa hautoshi, na muda utaendelea kutotosha tu, kwa sababu aliyaweka yeye hayo masaa, na inafika sehemu ni lazima tukubaliane kwamba tukapumzike, tunafanya na vitu vingine. Kwa hiyo niseme tu, Mungu ndiye mtawala na sisi ni watumishi ambao tuko, ametugawia mamlaka kidogo ili tuonyeshe nafasi yake, ili tuonyeshe ukuu wake. Kwa chochote tunachokifanya sisi tunafanya kama replika tu ya Mungu anavyotaka yafanyike. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tunayo sababu gani ya kutomsifu Mungu? Kwa nini tusirudishe sifa na shukrani kwake? Maana anaweza yote. Tenzi tatu, hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kumsifu kwa fadhili. Hata ndimi elfu elfu, hata ndimi Wachina wako bilioni ngapi sijui, lakini dunia ina watu kama bilioni 6. Kwa hata ndimi zetu zote hazitoshi kumsifu Bwana Mungu, hazitoshi.
Na unaweza kumsifu Mungu kwa kurukaruka, kwa kuimba, kwa kupiga vyombo, kwa kugaragara, kwa namna yoyote ambayo wewe unaweza. Ni ruksa kumsifu Mungu kwa namna yoyote ambayo wewe unaweza, kwa sababu unakiri mamlaka na ukuu wake. Sisi kama wanadamu wakati wote tunatakiwa kulitambua hilo kwamba ametupa maarifa, lakini kuna mamlaka amebaki nayo yeye. Tunaweza kufanya vitu vyovyote, lakini hatuwezi kuufikia ukuu wake. Basi tumsifu Bwana leo asubuhi, mchana, jioni, usiku na siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya sifa itaendelea tena tarehe 12. Tutayapitia tena mengi na mifano ile ya kawaida ya maisha, maana Ukristo ni maisha. Asanteni sana.